Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na ESMA.
Yeah, ESMA Dangote.
Dada wa Diamond huyo bwana. Dada wa Diamond bwana, baada ya kuona kaka yake design kama akaweza kukosa tuzo, ameamua amwandikie ujumbe mzito kweli kweli hapa wa kumfariji. Alafu watu bwana, anaona kweli, ndio maana hata Diamond anasema nimeuona upendo wenu mkubwa wa Tanzania. Kwa sababu kila mmoja anampa moyo. Yaani sio tu kwamba tulikuwa tunakupa moyo ushinde, sasa umeshindwa, kila mmoja ale kivyake. Yaani bado watu wako naye pamoja.
Bado tena. Kweli. Kwa sababu sio kama ni maisha yale. Yaani sio kwamba labda Diamond kukosa ile tuzo ameporomoka kimuziki ameacha. Sio Diamond kukosa ile tuzo ndo kuanzia sasa yani asiheshimike, si thamani yake imeshuka, hapana. Wangapi washaenda kwa matuzo makubwa, tunaonaga kwa mfano sisi wapenzi wa mpira unakuta wapo kwenye kinyang'anyiro kimoja hata kina Cristiano Ronaldo, Lionel Messi na wengine wengine. Unashangaa anachukua hata Cristiano Ronaldo, Messi sio kama anaishiwa kiwango anabaki pale pale, au anachukua Lionel Messi, Cristiano Ronaldo anabaki pale pale na sifa yake. Ronaldo ni mchezaji mzuri, Messi kwa maana yake
Hapa kipindi unaongea na wawaza watu wale wa Twitter wale.
Ya. Hii ipo content yao hiyo, tutawaletea.
Wana furaha sana wale.
Sana sana sana. Nimeona kule yani nikasema da, sasa hapa ni hatari sana. Na nakwambia na bado mambo yanazidi kuwa moto sasa. Sisi hapa ndo tu kwambia hizo techniques zote wenyewe ndo wamesababisha mpaka umefika. Nasema haya bana, lakini yote ni yote.
Wanasema hivyo?
Wao ndo
Kwa wanasema kwamba ilikuwa ni achukue Diamond.
Wanaendelea kumsagia kunguni mpaka atakubali. Sasa sijui wanamsagia kunguni ama kusani ni kijana wa watu. Lakini mimi naamini kama ilikuwa haijapangwa kushinda, ndo hivyo kweli hajashinda.
Wewe unaamini katika Mungu?
Naamini katika Mungu kwamba haikuwa wakati wake. Burna Boy, unajua sometimes na historia yao inabeba watu. Kwa sababu tukienda kwenye masuala kama ingekuwa wanapiga kura watu zile za ndio au nini, vote for Diamond nini nini vitu kama vile. Mimi naamini Diamond alikuwa anashinda Kwa kishindo kikubwa kama tungekuwa tunapiga, lakini kama ni mambo ya kamati si nini, kuna kamati ya watu 500 si ndio inahusika.
kwa kishindo kikubwa.
Unaangalia historia, background ya mtu huyu hapa vipi, huyu shaga mwaka jana alichukua yeye, mwaka juzi akachukua yeye, pia mwaka amechukua Grammy. Kwa maana yake ni bora huyu, huyu ni bora sasa. Kama amechukua Grammy, amechukua BET mwaka jana, mwaka juzi.
Hebu tusikilize nini ambacho kimesababisha mpaka BET akapewa. Wanaanza kufuatilia kwa umakini.
Yani kwa sababu naambiwa pale ile kamati ya watu 500 ni watu ambao wanajua muziki in and out. Yani ni watu ambao ni maproducer, ni watu ambao yani wako kwenye vitengo vya muziki. Wakubwa, yani mapresenter wakubwa wanaoongelea mambo ya muziki. Kwa mfano kuchukulia Bongo Bongo hapa, hata Lil Ommy hivi, kwa sababu ni mtangazaji nini, anakuwa anafuatilia wasanii tofauti tofauti, anajua. Kwa watu 500 wale wanakuwa ni watu ambao wanaujua muziki. Yaani ukimuuliza kwamba vipi kuhusiana na muziki asili wa Afrika unavyoenda, nani ambaye anakuja kuteki over dunia nzima siku. Sema kwa kweli kwa upande wangu mimi Burna Boy. Kwa hiyo kula zikiwa hata 400 Burna Boy 100 kwa Diamond au 50 Diamond 50 Wizkid. Kwa hiyo yule anakuwa ameshinda.
Kweli. ESMA hapa amemposti Diamond anakuja na kusema kwamba wewe kwetu ni mshindi. Maisha endelee mdogo wangu. Twende kwenye albamu yetu. ESMA na Diamond ESMA mkubwa.
Ya, mkubwa mkubwa.
Kwa anasema kwamba maisha endelee mdogo wangu. Twende kwenye albamu yetu.
Ya, ndio kilichobaki sasa hivi. Kilichobaki kwa sababu ilikuwa ni tuzo za BET, tuzo za BET zimeisha usiku wa kuamkia leo zimefanyika, kuna watu hawajalala, walikuwa wanatoa updates.
Hivi Burna Boy hana ushikaji na Diamond?
Ya nahisi na upo kwa mbali sana. Nahisi ulikuwepo kipindi Harmonize yupo kwa Diamond. Baada ya kuwa Diamond ametoka, Harmonize ametoka kule, na pia shaenda kumwambia kule jamaa yule sio yule mambo yule sio, yule mambo yani, yule mambo kimzoeazoea yule mwanangu yani.
Kwani unahisi hivyo?
Kwa sababu kama washikaji washatoa hadi na ngoma moja, ile ngoma ile ya Harmonize.
Lakini hivyo karibu au-
Lakini hata kusema kwamba ngoja nimcheki Burna Boy nini tupige, au Burna Boy nimcheki Mondi tupige hata story mbili tatu nini tubadilishane mawazo.
Hata picha.
Hata picha tu hamna. Kwa maana kuna nafsi kweli mbali mbali. Au labda hata Harmonize nimtext kumwambia stay far with that nigga, you know?
Huyu hapa anasema kwamba huyu Bongo Maudaku huyu anasema kwamba eti hey Siri, who is a BET winner? Who is a BET winner?
Akamwambia the winner is Burna Boy.
Huyu hapa anasema kwamba baada ya kutupwa na Mkuria Burna Boy.
Nani Kalima Stone anasema kwamba ni mtu wa Tarime.
Nani?
Burna Boy. Eti mtu wa Tarime ajishindia tuzo kwa mara nyingine tena.
Huyu hapa mwingine sawa kwamba kinyonge mno sister. Kwa sababu kwamba hey Siri. Kumbe anasema kwa sababu Diamond
Akawa anauliza siri ngoma yake ambayo which is best songs right now in worldwide. Kamata by Diamond by me. Lakini mambo yamegeuka, mambo yameenda opposite. Tuendelee kupambana. Kazi iendelee, kauli ya mheshimiwa.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kweli full time yeye ndio mshindi wa taifa, kichefuchefu hatuna, maana yeye ndimu yetu, acha maisha endelee. Anasema sema huyu kaka anajituma, hakuna mfano. Mungu yu pamoja na yeye siku zote maishani.
Kabisa. Unajua Diamond apewe tu heshima yake kiukweli. Sawa, kuna wasanii wapo wengi ambao wanapambana kufika, kwa sababu tukimwongelea Harmonize ni mtu ambaye kapikwa na Diamond Platnumz. Tukimwongelea Rayvanny alichukua tu ndo mwenye tuzo ya BET na East Africa. Pia katokea kwenye mikono ya Diamond Platnumz, mpaka si bado kwenye mikono ya Diamond. Kwa hiyo labda Alikiba aende kule atoboe na yeye achukue, au msanii yeyote ambaye hayuko hajatoka kwenye mikono ya Diamond, tunasema kwamba huyo anajituma. Lakini Harmonize ukiangalia kapikwa kupitia mikono ya Diamond. Kwa hata kama akienda kuchukua sifa itarudi kule kule.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba hapana, ESMA, video ya Kamata kwanza ndo tudili nayo kabla ya albamu. Kwa sababu kwamba Kamata nyimbo gani, wenzako wanaserebuka na BET huko. Huyu mwingine anasema kwamba kweli kabisa yeye kwetu ni mshindi tosha. Huyu mwingine anasema kwamba, anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba of course love is love. Kwa sababu kwamba kuingia tu, hiyo nayo ni kitu kizuri, ameandika historia.
Yeah. Inabidi tumheshimu. Lakini sio mara ya kwanza, hii ni mara ya tatu kwa watu ambao wanafuatilia mambo ya BET, Diamond kutajwa kwenye tuzo.
Kwa hiyo akija kutajwa tena lazima achukue. Tunasema sasa huyu sasa ambao tunataka tutoka kama tunamsumbua.
Tutamuonea sasa yani. Alafu sometimes na mimi naona tu Diamond akitajwa asiende. Labda aseme
Kama tuzo ije nyumbani.
Yani kama vipi the winner is Diamond, alafu unaweza kushangaa shangaa mbona tokezi mwamba amelala fresh tu yani, kwa sababu mnakuwa mnatusumbua sisi.
Imkute.
Unajua ule muda kwanza wamekaa muda mrefu, muda alioingia Diamond mpaka kuja kutajwa amekaa mpaka amechemka kijana wa watu, kakaa pale nini anasubiri tu, afu utaji, tunachoshana. Tunachoshana. Ni bora muwe mnatuambia mapema kwamba bana tuzo yumo lakini haitakiwi kuja.
Sasa kwamba maisha endelee, Chibu kama Chibu bado tunakuelewa. Kwa sababu kwamba ESMA tena mshindi sio kidogo, ni sana tu. Kwa sababu kwamba siku zote anayejua anajua. Big up sana Simba. Umeingia sawa kwamba tayari Diamond ni mshindi. Ni wasanii wangapi wakubwa ila hawakupata hiyo nafasi. King ni mmoja tu. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.